Assalamu alaikum ni yenu wasikilizaji mahali popote mlipo, watazamaji kwa jumla. Karibu tuandamane pamoja toka mwanzo mpaka mwisho tuweze kuangazia sehemu hii ambayo ni mofimu. Shabaha ya somo: kuelewa maana ya mofimu, kujua aina za mofimu, kutambua mofimu katika kifungu. Hivyo kufikia mwisho wa kipindi tuweze kuelewa hayo ambayo nimekwisha kuyaorodhesha hapo juu. Mofimu ni nini? Mofimu ni kipashio kidogo ambacho kina maana kisarufi na hakiwezi kugawika zaidi. Hivyo mofimu ni kipashio kidogo ambacho kina maana kisarufi na hakiwezi kugawika zaidi. Utawezaje kubainisha mofimu? Mofimu hubainishwa kwa kugawanywa vipande. Aina za mofimu. Kuna aina mbili kuu ambazo ni za mofimu. Ya kwanza ni mofimu huru. Mofimu huru, hili ni neno kamili ambalo limebeba maana kisarufi. Yaani jinsi ambavyo litakavyokuwa haliwezi kugawika zaidi, litabaki kuwa vivyo hivyo. Mfano wake ni nomino. Kwa mfano neno baba, hakuna kile ambacho utaondoa ama utaongeza katika neno baba ili liweze kuleta maana. Baba litajisimamia hivyo vile ambavyo lilivyo. Mama, kabati, mende. Kwa mfano neno mende, hakuna kile ambacho utaondoa. Ukiondoa m, umepata end, hivyo utakuwa umepoteza maana ukiondoa kitu ama ukiongeza kitu. Viwakilishi. Viwakilishi kama vile yeye, mimi, sisi, wewe, nyinyi, hakuna kile ambacho utaweza kuongeza, hakuna kile ambacho utaweza kuondoa ili maana iweze kudhihirika. Jinsi vilivyo, maana inajidhihirisha barabara. Viunganishi. Viunganishi kama vile na, ilhali, lakini, vyote hivyo vimejisimamia kimaana kwa sababu hakuna kile ambacho utaondoa, hakuna kile ambacho utaongeza, ndiposa maana iweze kudhihirika. Hivyo mofimu huru hujisimamia kimaana. Kumbuka kuwa huitwa huru kwa sababu hakuna chochote ambacho kitaongezewa wala kuondolewa ili kuleta maana kamili kisarufi. Aina ya pili ni mofimu tegemezi, pia huitwa funge au ambata. Mofimu tegemezi ni nini? Hiki ni kijisehemu ambacho hakiwezi kikajisimamia kimaana. Ili kiwe na maana dhahiri, lazima kiambatanishwe na vijisehemu vingine. Ndiyo, kijisehemu hicho kina maana, lakini kikiwa peke yake hakiwezi kikajisimamia na kuleta maana kamili. Lakini utakapounganisha na vijisehemu vingine, basi maana yake itaweza kudhihirika barabara. Kwa mfano, ili sauti iweze kusikika, lazima viganja viwili viweze kushirikiana kwa kuja pamoja. Ili uweze kusikia sauti kutoka viganjani, lazima kiganja cha kwanza kiweze kuja pamoja ili kiweze kushirikiana hiki na hiki cha pili, mkono wa kushoto na wa kulia. Ukiunganisha pamoja, basi sauti itaweza kusikika. Hivyo ndivyo ilivyo katika mofimu tegemezi, yaani hii uongeze hii, ndiposa maana iweze kudhihirika. Mfano, mtu. Ukiangalia mtu, wingi wake ni watu. Hivyo m ikiwa peke yake haiwezi ikajisimamia kimaana, na tu ikiwa peke yake haiwezi ikajisimamia kimaana. Ukiunganisha hivi vijisehemu viwili, basi utapata neno mtu, mtu, na hapo utakuta kwamba umeelewa ina maana gani. Kitu, ki haiwezi ikajisimamia kimaana peke yake, ndiyo sababu tunaunganisha na mzizi tu. Kumbuka mzizi ni ile sehemu ambayo haibadiliki. Ki imeleta dhana ya ngeli, jitu, jitu, ji imeleta dhana ya ukubwa na tu itabaki kuwa mzizi. Kijitu, kijitu, tuweze kuangalia kiji imeleta dhana ya udogo.
Alafu tu ni mzizi. Tuweze kuangalia katika vitenzi. Kwa mfano wanalima. Wanalima, hiyo inafaa kuwa namna gani? Tukitenganisha tutapata wa na lim a, wa na lim a. Wa italeta dhana ya nafsi ya tatu wingi, na italeta dhana ya wakati uliopo, lim italeta dhana ya mzizi. Kumbuka mzizi ni sehemu ambayo haibadiliki hata kitenzi hicho ukiweza kukinyambua katika kauli ipi. Lim ni mzizi, na nimesema kwamba huo ni wakati uliopo, alafu a ni kiishio. Kiishio huwa peke yake. Hivyo ukiwa umetenganisha vijisehemu hivyo vile ambavyo vilivyo, kila kimoja kina maana yake ama kina kazi yake, lakini kikiwa peke yake hakiwezi kujisimamia kimaana. Lakini ukiweza kuviunganisha vyote pamoja, hapo ndipo tutaweza kupata maana ile ambayo tunakusudia. Mfano wa pili, aliniletea, aliniletea. A, li, ni, let, alafu e, a. Kwa sababu aliniletea inatokana na kitenzi mama leta, leta, leta. Ukiangalia leta pale, let ni mzizi, alafu a ni kiishio. Hivyo a inaleta dhana ya nafsi ya tatu, umoja, li wakati uliopita, ni nafsi ya kwanza umoja au mtendewa, kwa sababu huyo ndiye anapokea kitendo. Let ni mzizi, kwa sababu hiyo ni sehemu ambayo haibadiliki. E ni kauli, na hiyo ni kauli ya kutendea, alafu a ni kiishio. Hivyo ukiangalia tumetenganisha vipande vipande. A kivyake, li kivyake, ni kivyake, let kivyake, e kivyake, a kivyake. Tukiunganisha pamoja tutapata neno aliniletea. Mfano wa tatu, mlikimbizwa, mlikimbizwa, mlikimbizwa. Hapo tutatenganisha vipi? M, li, kimbi, zua, alafu a. M inasimamia nini? M inasimamia nafsi ya pili wingi, nafsi ya pili wingi, kwa sababu nafsi ya kwanza ni ni, wingi wake ni tu. Nafsi ya pili ni u, wingi wake ni m. Nafsi ya tatu ni a, wingi wake ni wa. Hivyo ndivyo tunasema nafsi. M, nafsi ya pili wingi. Li ni wakati uliopita, kwa sababu ni kitendo ambacho kiliweza kutendeka wakati uliopita. Kimbi, huo ni mzizi. Kumbuka nilisema kwamba mzizi ni sehemu ambayo haibadiliki hata kitenzi kikiweza kunyambuliwa katika kauli tofauti tofauti. Zu, w, yaani zua, hiyo ni kauli. Kauli gani hiyo? Ya kutendeshwa. Alafu a ni kiishio. A ni kiishio. Hivyo basi, hivyo vile ambavyo umeweza kuandamana nami kutoka mwanzo mpaka mahali ambapo tumefika, ni matumaini yangu kwamba umeweza kuelewa maana ya mofimu, umeweza kuelewa aina za mofimu, na unaweza ukatambua mofimu katika kifungu na ukasema hii ni mofimu huru ama hii ni mofimu tegemezi, mofimu funge au mofimu ile ambayo ni ambata. Kumbuka unaweza ukapewa sentensi ukaambiwa utambue aina za mofimu. Ikiwa unaona kwamba kuna sehemu ambayo inajisimamia kimaana tu na haiwezi ikaweza kugawika zaidi, hiyo ni mofimu huru. Na ile ambayo haiwezi ikajisimamia peke yake lazima iweze kuongezewa ya vijisehemu vingine ndipo maana iweze kudhihirika wazi, basi unafaa kujua hiyo ni mofimu ambayo ni tegemezi, pia inaitwa funge, pia inaitwa ambata. Zoezi la kujitathmini. Taja aina mbili za mofimu. Eleza tofauti kati ya mofimu huru na mofimu tegemezi. Je, mofimu zifuatazo ni za aina gani na mofimu zenyewe ni zipi? Samaki, mende, kioo, angaza, keki, mpya, tunda, mlango, nguo, unga, ukuta, lindiwa, cheza. Basi utaweza kuorodhesha, utaweza kusema kwamba ikiwa Ni mofimu huru au ni mofimu tegemezi? Na kama ni tegemezi, unaonyesha kila kipengele kimebeba dhana gani katika neno hilo. Endelea kushtariki ama ukipenda kusubscribe ili uendelee kupata yajayo kama haya. Usione haya kuyaona haya. Shukran jazila. Hadi wakati mwingine, ni mimi mwalimu wako Yohana Marko, ama ukipenda Malenga wa Bara. Hadi wakati mwingine, kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Shabash.